Nilifanya birthday kubwa sana, ilikuwa Masaki, lakini kuanzia ukumbi ya pale Masaki, beach, unajua tipsy, decoration. But a lot of people walihisi kwamba wao wanatamani kuliko kumthamini mtu mwingine. They didn't value my energy, my effort. Presence yao ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo nikaona this year, kwa nini, why you are begging other people to respect you? Why kuna watu ambao you don't need, yani hutaki wa kuheshimu, hutaki, lakini end of the day they're gonna respect you for one thing, kama chakula. Na sisemi kama hii nitafanya tu, nimejikuta nimependa hichi ninachokifanya sana.
Kwa hiyo hii itakuwa endelevu kwenye birthday zako zijazo ama mpaka tufike mwakani inshallah ndo tutajua?
No, kuna kesho jamani, sijui kesho nitafanya nini.
Ndio. Okay.
Ile wenyewe niseme Saleh it's big, asijui kwa sababu labda ni mwanafamilia ndio maana umejiiba hadi jikoni.
Ehe.
Unaelewa? Kwa hiyo you are here because of the family, lakini I wanted watu wanione tu nagawa zangu vyakula. Sijataka hata, sijataka information, sijataka yani sikutaka vitu viwe vingi.
Okay.
Sababu yani watu nataka waamini wamenunua, nataka waamini tumeamua kubeba sehemu, cause people they always believe bad stuff. Lakini ukifanya jambo jema ambalo linampendeza Mungu, watu hawapendi. Watu wanapenda kuona kwenye njia mbaya unapotea. Watu wanapenda kukuona unafanya ujinga. Kii kijana amenyoosha kabaru. Sasa sijabaruza, this yes baruzi. Nahisi kuna watu wanahitaji nachokifanya. Huyu kuku mnamchezea huyu. Tunampa jina sijui chicken, sijui wings. Huyu ni kuku bwana. Na kuna mtu hajala muda. Pilau hii tunakula kila Ijumaa, tunajifanya Ijumaa makbul. Kuna mtu hana cha Ijumaa, hana cha Jumatatu, haji, yani kwake ni sikukuu na itokee hiyo siku, hakuna sikukuu kwake. Kwa hiyo I think watu wenye uhitaji watakula leo, wataenjoy. Na kama kuna mtu inabidi nimsikilize na naweza kumsaidia au do.